Mimi naitwa Rehema Domo, ni mwenyeji wa Tanga, Tanga mjini, ni Alwatan. Msiba wa ndugu wangu nilivyopata umenisikitisha sana, kwa sababu ni ndugu wangu, mpenzi wangu, rafiki yangu wa kila kitu. Lakini alikuwa akisema tu kwamba dada, nina mitihani, lakini alikuwa haniambii chochote. Katika mwaka jana tumemaliza, tumezungumza hivyo, juzi akanipigia tena simu kunieleza maneno hayo, lakini sikujua kilichomsibu ni kitu gani. Lakini baada ya siku mbili tatu, jana nimekaa ndo naambiwa habari kwamba ndugu yako amekaa tu na amekufa hafla. Unaona, kwa kweli roho imeniuma sana, roho imeniuma sana. Familia msiba tumeupokea, yani tumeupokea msiba kwa huzuni nyingi sana. Na mjomba alisema kwamba anatakiwa azikwe kule kule, tukamwambia haiwezekani mjomba, lazima maiti iletwe Tanga pale pale tulipozikwa sisi na Spark akazikwe pale pale. Kwa hiyo tuwashukuru sana na waliokuja wote tuwashukuru, asanteni sana. Sina.
Imeniumiza sana swala kumuona Tundaman peke yake, limeniumiza, lakini pia nimpongeze Tundaman na nimesikitishwa na wasanii wa Tanzania ambao nimefanya nao kazi wote, wakina Alikiba, wakina Diamond, wakina Matonya na matatizo hayupo, wakina Mbosso, wakina Dully Sykes, yani wasanii wote, akina Nandy. Nimesikitishwa kuona hao watu sijawaona Tanga kwenye msiba wa mwenzao. Huyu ni mwenzao na ni mwanamuziki na amefanya kazi kubwa na amelikuwa hiti. Nimesikitishwa sijawaona wasanii hao wote zaidi ya Tunda peke yake. Sasa tusiongelee mabaya, huenda wameguswa. Lakini Madee kwenye msiba huko Dar es Salaam niliona akienda Madee, lakini hao wengine sura Mheshimiwa Babu Tale sio msanii, ni meneja mkubwa wa wasanii, nimemsikia akiongelea vitu vingi kwenye msiba huu. Lakini kwa Tanga mpaka sasa hivi tumeshaenda kumstiri mwenzetu, sijaona sura ya msanii zaidi ya Tundaman, kitu ambacho kimenisikitisha sana. Mimi nimesikitishwa na uzuri mmoja, Tunda yuko hapa. Kwa wasanii wa Bongo Flava Tanzania, mimi kama promoter imenigusa kuona kwa Tanga nimemuona peke yake kutokea Dar es Salaam. Hili limeniumiza na limenisikitisha. Sijajua wasanii kwenye hili wamelipokeaje, na ikiwa Spark ni mwanamuziki ambaye amefanya vitu vikubwa sana. Spark sio msanii mdogo. Spark sio msanii mdogo, yani kabisa, na sidhani kama wao wameacha kuja eti kwa sababu Spark ni msanii mdogo. Hapana. Sijajua kuna nini ndani yake, labda wamefikwa, lakini kama kufikwa sio kwa watu wote. Spark sio msanii mdogo kwa sababu msanii mtu ambaye ameitoa Bongo Flava sehemu fulani kupeleka sehemu fulani, sababu hao wasanii wakubwa wenyewe kama sio Spark kuhit na wenyewe pia wasingepata hamasa ya kufanya muziki.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.